To my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, good people. Habari yenu, mumeshindaje? Mimi nashukuru Mungu, nimeshinda salama mpaka wakati huu. For sure my people, there is no way unaweza ukacheza na watu ambao Mungu amepaka mafuta wamfanyie kazi yake, alafu wewe ukacheza na wao ukafanya kecheri, halafu ukatoka hapo ukawalk majestically ukiwa unaenda sako. There is no survival for such people. You cannot survive. You will end up regretting the day that you were born. Mi nilikuwa nawaambia tu, Kibet amekuja, amekuwa pilipili mingi sana, ameongea mingi, amelia, amefanya nini, amefanya nini, mara anataka kumuumiza Senior Dave, mara anataka hivi, but finally, finally, at the end of it all, Kibet lazima atalia akiomba msamaha. Na haya ni mambo yenye nilikuwa natarajia tu, ni mambo yenye nilikuwa nangojea tu, maana I only knew Kibet alikuwa anatumika. The moment atarealize, ah, kumbe hivi ndivyo mambo yalikuwa. Mimi nimekuwa tu nimewekwa hapo kama kivuli, nikiwa nimesiba mtu mwenye ako hapa nyuma, mwenye hataki kujulikana, mwenye hataki kuonekana, mwenye anafanya evil. Kumbe mimi nilikuwa kivuli yake ya kumfunika asionekane. That is the time Kibet atajilaumu and you will see Kibet here crying and asking for help. Na atakuwa anamwambia Senior Dave, please, mimi niko nimekuja, nataka kukusaidia wewe, siko tena kwa OCS. Na hili jambo huwa ninawaambia tu hivi kama mchezo, but by the way, kwa sababu ya ile kazi Senior Dave anafanya, kwa sababu ya ile utume ambao Senior Dave anafanya, unajua nikijaribu kuangalia, najaribu kuanalyze ile kazi Senior Dave anafanya, ukijaribu kuona ile usaidizi ambaye amepea watu, unaweza ukasema kiukweli si eti ni vitu zenye zimekuja zimejikuta tu, ni mtu ambaye Mungu amemtumia ili watu wengine waweze kupata haki zao. Maana unajua unaweza ukaenda kwa Mungu ukaweka magoti chini ukamuomba Mungu, tafadhali ninaomba unisaidie hivi, ninaomba, ninaomba. Yaani tunaomba, Mungu anasikia maombi yako. Na Mungu kwa sababu hawezi akashuka kutoka mbinguni. Kama ulikuwa unamuitisha, for example, tuseme hii simu, ulikuwa unalia sana, unasema Mungu nataka simu, na umeomba kabisa kwa imani, Mungu akupe simu. Hakuna siku unaweza ukakaa chini halafu ukaona Mungu amekuja akiwa amebeba simu, anakunyoshia hivi, anakuambia Amanya, ni Mungu ndio hii, chukua. Halafu ukapokea ukamwambia Mungu asante sana. If you are waiting for that, utangojea, utangojea mpaka utakufa, mpaka mwisho utamuhate huyo Mungu, mwambia Mungu ni mjinga, Mungu ni mbaya, maana hajaweza kunitendea kile kitu ambacho nimeishi kumuomba miaka yote. Alikuletea ila wewe hukuona. Maana Mungu anatumia watu wengine kufulfill maombi yale ambayo tumeomba. Mungu anatumia huyo mtu mwenye uko karibu na yeye. Ndio maana yake katika Biblia anatuambia kama huwezi kupenda huyo mtu ambaye mko karibu na yeye, unawezaje mpenda yeye ambaye hujaimuona? Hiyo ni swali gumu sana. Kama huwezi ukapenda huyo huyo mwenye ako hapo karibu na wewe, jirani yako huyo, utapendaje huyo Mungu mwenye unasikianga tu, unasikia akiongelelewa tu, eti yuko Mungu, yuko Mungu, anaishi huko huko juu hivi. Wengine wanaambiwa yuko tu popote pale, yuko tu. Utampenda vipi? Huwezi. Na wale watu ambao Mungu amechagua wanafanya kazi yake, Mungu atawabariki kwa sababu amewapa na wao pia wanapea wengine. That is the kind of life ambayo Mungu anataka tuwe nayo. Senior Dave yeye yuko tu huko. Akipata unasikia katika foundation amepeana. Anapata unasikia mpaka maadui. Ndugu yake Bravo alifanyiwa nini? Alifanyiwa nini? Akafunguliwa kabiashara. Japo unaweza ukakaona kama ni kabiashara kadogo, lakini kwa Kanairo, kama hujaishi hapa Kanairo huwezi elewa. Unaweza ukaona kama ni biashara tu eti ni mayai yamejaa ndoo na nini. Piga hesabu kwanza, hiyo mayai ni pesa ngapi? Ni kreti ngapi hizo za mayai zinaingia kwa ndoo hiyo? Ni kama kreti 4 kama 5. Hizo siku na zaidi ya elfu. Watu wengine akiona hivyo anaweza akasema ah, hiyo tu kidogo tu. Yeye ametoa wapi kidogo akasaidia? Ili kunaweza kukawa kuna tafutwa hata fare hapa. Mtu asitoe hata shilingi moja halafu anaongea ah, Senior Dave sasa anamtengenezea eti kabiashara kama yai. Watu wako Nairobi, hii Nairobi yenye tuko, mtu analipa rent na biashara hiyo hiyo ya mayai, na mtu ana survive na ako na watoto shuleni na hiyo kazi ya mayai. Usidharau kile kitu Senior Dave anafanya ni kikubwa, na ndicho kinafanya siku zote anaendelea kuona mibaraka. Siku zote tu unakaa hivi unafikiria ah, hili nalo litaenda aje? Limekuwa gumu, sijui nini. Kama hii ya nyuma hapa nilikuwa nafikiria ah, tena sasa Senior Dave ndio wamefunga safari wakielekea police station kumtafuta Elvis. Mungu naye ni nani? Hata ndio wamesema ah, wacha tuende tumtafute Elvis. Mlango kong kong kong. Ni nani? Ndoro. Ndoro kuingia hako na Elvis. Ni Mungu ametenda. Ni Mungu. Kazi ya Mungu haina makosa. Kazi ya Mungu iko kamili kila wakati. That is why I always tell you, let's pray for this team. Mungu awasaidie, Mungu awalinde, Mungu awaongoze katika hali zote. Mungu awatangulie. Watu kama Kibet, wacha tu tuwaongojee hapa. Mradi uko hapa, mimi niko hapa. Hii haipiti. Hii haipiti. Kibet amemkosea heshima Senior Dave kwa muda mrefu. Amemkosea, yani kwa sababu yeye anaona ako na Godfather ambaye ni OCS. Yeye ndiye anamuprotect, yeye ndiye anamficha. Anafanya tu chochote kile. Anamuamulia Senior Dave vile anataka. Njoo hapa, piga magoti, fanya nini? Nitakushuti, nitafanya nini? Kwa sababu yeye sasa anajiona amefika. Ile siku mtamuona hapa akiwa analia, akiomba msamaha, that is when mtajua Mungu yuko mbinguni. Na katika hali zote Mungu ndiye anasaidia watoto wake, na Mungu ndiye mwenye kulinda watu wake. Mimi hapa kile kitu naweza nikakwambia, ukipata watu wa Mungu, hata Biblia inatuambia we respect the leaders. Na hawa wapakwa mafuta wa Mungu, respect them because they are doing the work ambaye Mungu alikuwa akuja afanye mwenyewe, but hiyo kazi inafanyika kupitia hawa. Respect those people. Hata Pastor Joshua, si mnaona kazi nzuri ambayo alifanya? DJ Fred akaombewa. Sasa hivi ninaona tu mambo yanaenda vizuri, mission zinaenda smart, hata kabla nguvu haijatumika, lakini mambo yashafanyika. And that is what we want. Mungu asaidie, hali siwe ni mzuri. At the end tukae tu tukipiga makofi tukisema wow, thank you Lord, thank you Lord, umetenda. Kwa sababu I've been encouraging you, let's pray for DJ Fred, for Senior Dave, for Elvis, for Doro, all the team. Hata pia mimi, I'm telling you the truth, I always pray for you ambayo unaniangalia. Nasema Mungu asaidie wale ma viewers, mafans wote awasaidie. Si Mungu aendelee kuwabariki. Lakini tuendelee kuombea pia Senior Dave, maana hiki kimutu Kibet kinataka kuleta choto ingine sana. Imagine by now the house manager Angekuwa amepatikana. You never know kule mahali yako anapitia hali gani. Manake hayuko mahali unaweza ukasema ako mahali pako comfortable, anakaa vizuri nini, anapitia hali mbaya. That's why mimi ninaona Kibet is just wasting time. Yule msichana akiendelea kupitia hali kama ile all this time. Mimi hata naweza ambia DC Fred, Bravo amalizwe. Finish by now. Maana Bravo angekuwa amepumzishwa, hata mambo ya Bravo tungekuwa tumesahau. Na kama tungekuwa tumesahau mambo ya Bravo, hatungekuja kumpata Kibet. Mambo ya Kibet pia yangekuwa past tense. Tungekuwa sasa msichana ametafutwa, pia amepatikana na mission zingine na mambo yengine yakifanyika ya muhimu kuliko kuja hapa kumwangalilia Kibet na kufanya nini. Hii Kibet kishindwe kwa jina la Yesu. Mungu awasaidie, Mungu awabariki, awalinde, anilinde pia. Na pia nafurahi wale wenye wali comment, wengine wakaniambia Manya, hata wewe chunga, funga mlango. Yes, because you never know. Adui ni wengi. Hamkuona ile siku hata Chorea akinitishia. So unaweza ukadhani mimi ninaongea tu, mimi sijui niko mahali fulani siwezi nikafikiwa. Ukakongewa mlango ukafungua, ukapata bunduki kwa kichwa hivi. Njoo hapa. Wewe ndio unaongea hivi na hivi na hivi. Wewe ndio unaongea yale maneno ambayo serikali imehusika. Kwanza hii maneno yenye ukisikia mkono wa serikali uko hapo ndani. Ogopa kabisa. Hukuona Albert Ojwang alichofanyiwa? Alienda kuchukuliwa kwao nyumbani, kapepwa. Hii mambo yenye unasikia eti OCS amefanya, OCS amefanya. Ni Mungu anatulinda. Hata hivyo it's only God ambaye anatulinda mpaka tumefika hivi, tunaongea na bado tuko. So continue praying for us my people. Mungu awabariki, muwe na wakati mwema. Tukutane on the next video.